Habari njema ni kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayeweza kutokea hata katika saa za jioni kabisa. Ni Mungu anayeweza kutokea hata wakati ambao inaonekana kwamba hakuna kinachoweza kubadilika, hakuna kinachoweza kutokea tena. We serve the mighty God. Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayeweza kutokea hata saa za jioni na kuleta wokovu mkuu. Kwa niko hapa kuitamka neema, kuitamka neno la kinabii litakalo kuvusha katikati ya hizo dhoruba unazopitia. Na hii ndilo neno analosema Mungu ya kwamba na iwe shwari kuu. Ilitokea wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walikuwa katika safari. Kisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Marko sura ya 4, ile sura ya 4 mstari wa 39. Anasema kwamba akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Bwana amekutokea tena katika saa za jioni, na hili ndilo analolisema. Na Bwana amenituma niliseme neno hili kwako. Ninaiamuru kila bahari ambayo ilikuwa ikikuzongazonga, kila dhoruba ambayo ilikuwa ikikupiga, ama ni dhoruba ya magonjwa, ama ni dhoruba ya dhiki, ama ni dhoruba ya matatizo, dhoruba ya mateso, na iagiza hiyo bahari inyamaze, hiyo dhoruba itulie, upepo ukome na iwe shwari kuu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni Mungu wa uaminifu. Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu ni Mungu wa mamlaka, ni Mungu wa maajabu. Kuna jambo nataka tuone katika kitabu cha Zaburi 77. Zaburi 77 ule mstari wa kuanzia mstari wa 7. Maneno ya Mungu anasema hivi: Je, Bwana atatutupa milele na milele? Hatatenda fadhili tena kabisa? Rehema zake zimekoma hata milele? Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Je, Mungu amesahau fadhili zake? Au amezuia kwa hasira rehema zake? Yamkini upo kwenye wakati ambao unajiuliza maswali kama ambao Daudi alishajiuliza katika maisha. Kuna wakati Daudi alikutana na dhoruba nyingi, alikutana na giza, alikutana na upepo wa kila namna. Akafika mahali akawa na sintofahamu, akafika mahali akawa na maswali mengi kwa habari ya Mungu. Akaanza kujiuliza kwamba je, Mungu umesahau fadhili zako? Je, rehema zako zimekoma kabisa? Je, ahadi yako Mungu umegairi? Yamkini ndio maswali ulionayo. Kwa sababu kuna mambo Mungu aliyasema kwenye maisha yako na bado hayajatokea. Kuna vitu Mungu alivinena kwa habari ya maisha yako na bado havijatokea. Umefika mahali ambapo umekuwa na maswali, umefika mahali ambapo upo kwenye njia panda, una sintofahamu. Umekuwa na maswali kama ya Daudi ya kwamba je, Bwana ametutupa milele? Je, hatatenda fadhili tena kabisa? Je, rehema zake zimekoma hata milele? Ama ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Je, ufanye nini ukiwa kwenye hali kama ambayo alikuwa nayo Daudi? Leo niko kukupatia siri moja ya kufanya ili uweze kutoka katikati ya dhoruba unazozipitia. Jambo la kufanya ukiwa katikati ya dhoruba nzito namna hii, jambo la muhimu la kufanya, kumbuka uaminifu wa Mungu, kumbuka uweza wa Mungu, kumbuka ukuu wa Mungu. Hiki ndicho alichokifanya Daudi akiwa katikati ya sintofahamu, akiwa katikati ya giza nene namna hii, akiwa katikati ya maswali mengi yasiyo na majibu, ambayo nimeweza kukusomea katika Zaburi 77 mstari wa 7 hadi wa 8 hadi wa 9 pale. Akiwa katikati ya wakati huu, hebu tuendelee pale chini tuone nini Daudi alifanya. Na ndicho ambacho ninasema, ukiwa katikati ya dhoruba kali, kumbuka uaminifu wa Mungu. Kumbuka matendo makuu ya Mungu. Kumbuka uwezo wa Mungu unayemtumikia. Ukisoma mstari wa 9 anasema, mstari wa 10 anasema, nikasema ndio udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Daudi anasema kwamba katikati ya hii dhoruba, katikati ya hii sintofahamu nilionayo, katikati ya hili giza nene nililonalo, badala ya kuendelea kunungunika, badala ya kuendelea kulaumu, nitakachokifanya mimi nitaukumbuka uweza wake aliye juu, nitaikumbuka miaka yake aliye juu. Akakumbuka kwamba anamtumikia Mungu ambaye yeye ni mzee wa siku, kwa kiwango ambacho hata anayoyapitia kwake ana uzoefu nayo. Kwa Mungu hakuna surprise. Kwa Mungu hakuna jipya. Hata hilo unalopitia kwake alishalijua hata kabla hujaliingia. Ndio maana akasema nitaukumbuka uweza wake aliye juu, lakini pia nitaikumbuka miaka yake, nitaukumbuka miaka yake. Ukiendelea pale chini anasema nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale.
Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. E Mungu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu kama Mungu? Wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu. Uliudhihirisha uweza wako kati ya mataifa. Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu. E Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka, mawingu yakamwaga maji, mbingu nazo zikatoa sauti, mishale yako nayo ikatapakaa, sauti ya radi yako ikawa katika kisulisuli, umeme uliuangaza ulimwengu, nchi ikatetemeka na kutikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo Daudi aliweza kujikumbusha akiwa katikati ya hilo giza nene, akiwa katikati ya maswali mengi, akiwa katikati ya dhoruba kuu, aliweza kukumbuka uwezo wa Mungu. Aliyatafakari matendo makuu ya Mungu, aliutafakari uaminifu wa Mungu, alitafakari uaminifu wa Mungu na maajabu ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu akamtokea, akamponya na hofu zake zote, akamponya na mauti, akamtoa katika giza nene. Ninamuomba Roho Mtakatifu, ukiwa katika hali hiyo hiyo ya sintofahamu ulionayo, ukiwa katika hali hiyo ya giza nene, ukiwa katikati ya hizo dhoruba, katika jina la Yesu, inua imani yako kwa Mungu tena. Kumbuka uweza wa Mungu unayemtumikia. Kumbuka uaminifu wa Mungu uliye naye. Kumbuka matendo makuu ya Mungu. Yeye aliyeweza kuwatendea wengine, yeye aliyefanya kwa wengine hajabadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ikiwa alifanya jana, hata leo atafanya. Ikiwa alifanya juzi, hata leo atafanya. Hebu nikusomee neno la Mungu pia kwenye kitabu cha Zaburi 33. Kuna jambo tulipate pale Zaburi 33 ule mstari wa 9. Maneno ya Mungu anasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Sio kama mmesikia maneno. Anasema maana yeye alisema ikawa, na alipoamuru ikasimama. Na mahali pengine anasema kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ikiwa alisema ikawa, na alipoamuru ikasimama, hata leo akisema itakuwa, akiamuru itasimama. Na ninaona Bwana anasema neno kwa habari ya maisha yako katika jina la Yesu, nalo litakuwa. Anasema kwamba